Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo mimi na nyinyi tunakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali, hususan kwa ajili ya afya yako wewe na ya kwangu mimi. Na leo tutazungumzia kuhusiana na suala zima la mwani. Katika kisiwa cha Mafia tunaona kwa upande wa kisiwa cha Chole, Jibondo na Juani ambayo ni kata ya Jibondo, ndio kilimo chao kikubwa ambacho kinawapatia kipato na kuendeshea maisha yao kwa ajili ya biashara ya hapa na pale ni kilimo cha mwani. Na awali ilikuwa kwa upande wa kina mama, lakini tunaona kwa sasa kutokana na hali ngumu ya baharini, uvuvi umekuwa sivyo unavyotarajiwa. Wamekuwa hata wababa pia wanalima kilimo hiki cha mwani, lakini si tu kwa upande wa Jibondo na Chole na Juani, hata kwa upande wa kisiwa kikubwa kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari wameanza kwa ajili ya kulima kilimo hiki cha mwani. Sasa mimi leo nataka tuzungumze tu kwa upande wetu, mimi na wewe, nataka nikuhabarishe kuhusiana na umuhimu wa mwani katika mwili wa binadamu, tofauti na kufanyia biashara. Sawa, unalima, unapata fedha, tunakula, tunaendesha maisha, lakini je, unafahamu umuhimu wake? Na kabla ya kuanza kote nitakuuliza kitu kimoja. Je, unajua kula mwani wa baharini kuna faida kwa afya yako? Kama jibu ndio au hapana, endelea kuangalia Haswa TV utapata majawabu yake. Mwani pamoja na kuwekwa kwenye juisi ama supu kwa ajili ya kula, mwani pia hutumika katika bidhaa za utunzaji wa nywele na virutubisho vya lishe na vitoeleo nyumbani kwa wale wanaofahamu. Wanawake wanafahamu zaidi kuhusiana na umuhimu wa mwani, hasa wale ambao wanapenda kutunza nywele zao ili kuwa ndefu na kuzidi rangi ya weusi na kuwapendezesha zaidi wakiwa wamesuka ama wamenyoa. Mwani pia una virutubisho vingi katika mwili wa binadamu na husaidia baadhi ya maradhi kuondoka. Lakini kabla sijafika huko, tusizungumzie umuhimu wake bila kujua mwani ni nini. Mwani ni magugu ambayo yanaoteshwa na mengine huota yenyewe baharini, hususan katika bahari ya pwani ya Atlantic pamoja na yale ya Uropa na Afrika Kaskazini na pwani ya Afrika. Ndio mara nyingi mwani hupatikana. Lakini pia mwani ni kama magugu mengine na ni chanzo tajiri cha virutubisho vingi ambavyo ni vigumu kupatikana kwa sehemu nyingine nje na mwani. Inajulikana zaidi kama sea moss. Mwani wa baharini matumizi yake makubwa hutumika kwa kuongeza uzito na kutumiwa sana na watengenezaji wa vyakula vya kusindika. Lakini katika mazingira ya nyumbani, hata hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mwani katika aina tofauti, na si kama kiungo pekee, bali hutengenezwa hata juisi pia kwa ajili ya matumizi mengine na kachumbari. Lakini nikikwambia mwani, matarajio yako unatarajia mwani kuwa wa kijani, lakini mwani una rangi nyingi na mbalimbali. Kuna rangi ya njano, nyekundu, nyeusi, zambarau na rangi nyingine. Miongoni mwa virutubisho ambavyo vinapatikana katika mwani mbichi na mwani mkavu katika mwili wa binadamu, kwa uchache tu ni kuna virutubisho vya calcium, mafuta, wanga na vinginevyo ambavyo hivyo vyote hupatikana katika mwani. Tuende moja kwa moja katika faida zinazopatikana katika zao hili la mwani. Faida ya kwanza, mwani unaweza kusaidia afya ya tezi. Kwa wale wenye matatizo ya tezi, tezi ina jukumu la kutoa homoni ili kusaidia kutawala ukuaji wetu, nishati, uzazi na ukarabati. Ili kufanya hivyo, tezi huhitaji idadi ya virutubisho, moja ambayo ni iodini na vingine asidi ya amono. Virutubisho hivyo vyote viwili hupatikana katika mwani, ingawa katika viwango tofauti kulingana na aina na jinsi mwani utakavyotayarishwa. Lakini faida ya pili, mwani husaidia afya ya tumbo. Kwa wale wenye matatizo ya tumbo, mwani unasaidia zaidi katika matatizo ya tumbo. Mwani una nyuzinyuzi nyingi za lishe. Nyuzi hizo zikiwa katika mfumo huo ambazo hutaweza kuyeyusha, lakini bakteria kwenye utumbo wanaweza kuyeyusha hizo nyuzinyuzi. Kwa njia hiyo huwa chanzo cha chakula cha vijidudu, kunachochea bakteria wa tumboni. Kwa njia hii husaidia kuunda mazingira mazuri ya kukuza vijidudu ambavyo hukupatia faida kubwa zaidi, na bakteria hizo za utumbo ambazo kati ya mambo mengi husaidia kuunda afya kupitia uzalishaji wao wa misombo Ya manufaa inayoitwa asidi ya mafuta ya mnyororo mfupi. Na faida nyingine kubwa ya tatu ambayo husaidia inatokana katika mwani, unaweza kusaidia kinga. Kwa wale wenye upungufu wa kinga mwilini, mwani ni mzuri zaidi. Hali mbaya ya maji ya pwani ambayo mwani huweza kustawi ili kuendelea kuishi inamaanisha kuwa mwani kuwa na virutubisho ambavyo pia huweza kumlinda mlaji na magonjwa mbalimbali kwa kuhakikisha kinga yake inakuwa na nguvu. Pia husaidia urekebishwaji wa kinga na uboreshaji wa mwitikio wa kinga kwa mlaji. Mwani pia unaweza kuboresha udhibiti wa sukari kwenye damu. Uchunguzi unaonyesha kuwa ikiwa ni pamoja na mwani kama sehemu ya lishe yenye afya, uwiano unaweza kusaidia udhibiti wa sukari ya damu na uwezekano wa kupunguza hatari ya kisukari cha aina ya 2. Hii ni sukari kwa kiasi kwa misumbo ambayo husaidia kupunguza upinzani wa insulini na kusaidia udhibiti bora wa sukari ya damu. Maudhui ya nyuzi nyuzi nyingi katika mwani pia hucheza sehemu yake katika kusaidia kupunguza kasi ya usagaji wa chakula. Lakini pia mwani unaweza kusaidia afya ya moyo. Mwani ukiwa ni pamoja na moss wa bahari unaoliwa ni mojawapo ya vyanzo bora vya mimea ya asidi ya mafuta ya omega 3 ambayo ni muhimu sana kwa afya na hasa kwa moyo na mfumo mzima wa moyo. Uchunguzi unaonyesha kwamba mwani unaweza kuboresha usawa na kufanya kazi kama damu nyembamba, kupunguza hatari ya ugonjwa wa moyo. Wale ambao wako hatarini kupata maradhi ya moyo, mwani ni kinga nzuri zaidi. Inafaa kuzingatia kwamba ingawa tafiti zingine huchunguza athari za mwani wa baharini, nyingi hutumia spishi mbadala za mwani. Kwa hivyo utafiti zaidi unahitajika kufafanua uelewa wa watu wa athari mahususi za kiafya za mwani wa baharini katika lishe ya binadamu. Hizo ni miongoni tu mwa faida ambazo zinapatikana katika mwani, lakini kilichokuwa na faida hakikosi hasara. Na kwa upande wako, je, mwani wa baharini ni salama kwa kila mtu? Mwani japokuwa ni tajiri katika madini ya iodine, mwani ikiwa ni pamoja na mwani wa baharini unaoliwa ni muhimu hasa kwa wale wanaofuata kwa kiasi kikubwa cha chakula cha mimea. Hata hivyo, ingawa maudhui ya iodine hufanya mwani kuwa na manufaa kwa afya ya tezi, ulaji mwingi unaweza kuwa na athari mbaya. Jumuiya ya Uingereza inapendekeza mwani usiliwe zaidi ya mara moja kwa wiki, hasa kwa wamama wajawazito. Ikiwa unatumia dawa za kupunguza damu, daktari wako au mtaalamu wa lishe unaweza kumpa. Kirutubisho chingine ambacho kinapatikana katika mwani ni potassium. Dawa fulani hufanya kazi kwa kuinua viwango vya potassium katika damu. Kwa hivyo ukiwa unachukua mojawapo ya hizo, unapaswa kuwa mwangalifu unapokula vyakula vyenye potassium nyingi kama vile mwani. Mwani huweza kulowekwa na kuhifadhi madini kwa kiwango kikubwa na kuweza kukusanya metali nzito zenye sumu. Utafiti mmoja unaonyesha hatari ya sumu inayoonekana ni chini, ingawa ni bora kutumia mwani wa baharini kama mboga nyingine za baharini kwa kiasi tu, sio mara kwa mara, japokuwa ina umuhimu mkubwa wa kupunguza baadhi ya maradhi katika mwili wa binadamu. Ikiwa unatumia dawa ulizoandikiwa na daktari, una hali husika ya kiafya au una mambo mengine yanayohusiana nayo, zungumza na daktari wako kwa mwongozo zaidi, mbali na kutumia mwani. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Imani yangu umejifunza vitu vingi kutoka katika zao hili la mwani. Endelea kuangalia Haswa TV, tutakuwa tunakuletea mambo mbalimbali ili uweze kujikinga, ili uweze kupata elimu ya afya ya mwili wako, kwa sababu tunafahamu afya yako ndiyo mtaji wako. Karibuni.